Yes bana, leo hii ni kama siku imeanza kuchangamka sana, and of course kama we ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, naamini kabisa umekutana na ngoma ya kwake Vivan Roma. Hapo namzungumzia Roma Mkatoliki all the way. Sasa hivi yuko zake Marekani, eh? Yes, yuko Marekani sasa hivi. Leo ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Teremsha Bunduki, miongoni mwa single track ambazo zinafanya vizuri zaidi sasa hivi na zimependwa sana kwa sababu ni miongoni mwa ngoma za kiharakati sana, na tunamfahamu Roma kwa muda mrefu sana, amekuwa ni mwanaharakati, yani kwenye nyimbo zake za harakati ukimsikiliza mtu kama Nay wa Mitego, ukamsikiliza Roma, ni miongoni mwa wasanii ambao wanapambana sana na issue au wameamua kudili na issue za masuala ya nchi, siasa na mambo mengine kama hayo. Sasa ngoma hii imevunja rekodi ambapo mpaka time yetu tunavyozungumza ngoma hii inakimbilia namba 4 on trend ikiwa na zaidi ya watazamaji 200,000 pale kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma hii imependwa sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaitumia kama kuhamasisha issue ambazo zinaendelea sasa hivi, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo mtu mzima Roma amevimba humu ndani. Amewagusia pia polisi ambao wanatumia silaha kwa namna ambavyo sio sawa baadhi yao, lakini amewagusia pia akawaambia kwamba nyie mnawatetea wanyang'anyi na mambo mengine kama hayo, akawaambia washushe bunduki chini ili maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini pia humu ndani amewagusia pia watu kama madaktari, akawagusia watu kama walimu, akawagusia pia watu wengi sana ambao wameweza kuimbwa humu ndani. Kama umepata bahati ya kuisikiliza ngoma, of course mshikaji ni kama amekuja kiutofauti kidogo Roma, Akapita kule kule kwenye idea zake, lakini namna alivyo flow humu ndani ameflow kitofauti kidogo, and that's why ngoma hii imependwa na watu wengi sana, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza unaambiwa watumishi wa Mungu. Nilikuwa namfuatilia miongoni mwa watumishi wa Mungu, nilikuwa namfuatilia Dickson Kabigumila ambaye ni miongoni pia mwa watumishi ambao pia nao wanaongea sana kuhusiana pia na masuala mbalimbali ya siasa hapa kwetu na hali ya nchi pia jinsi ilivyo. Nimeona pia ameishia sana na hii ngoma, na pengine hii ngoma imeenda sana kwa sababu imekuwa ikisikilizwa na kila mmoja, na ukiangalia pia hali ilivyo hapa kwetu ndani unaweza ukaona kabisa yes, pengine inaweza ikafikia huko. Kwa upande wako umeisikiliza ngoma, nini hasa ambacho umekigundua kwenye ngoma ya Teremsha Bunduki ya kwake mtu mzima Roma Mkatoliki? Kama umepata baada ya kusikiliza, naamini kabisa kuna vitu vingi sana ambavyo utakuwa umeviona. Lakini kitu kingine pia ambacho Roma amekizungumza, amesema video ngoma hii itashutiwa ile tarehe 29, yani siku ambayo watu wanaenda kuandamana kama wanavyosema, basi ndo ngoma hii bana itashutiwa video yake live kabisa. Kwa hiyo pengine hiyo tarehe 29 ndo ngoma hii bana ikapata video, na mwisho wa siku sio ajabu hata wewe kama utaingia barabarani ukajiona pia na wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wameapia bana kwenye video ya ngoma hii ya kwake mtu mzima Roma ambayo inaitwa Teremsha. Niachie maoni yako hapo chini, unaionaje ngoma hii? Ataenda kumshusha mtu mzima Diamond pale namba 1 au itakuwaje? Niachie maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.